Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mlioko nasi hapa, waratibu wetu wa kampeni kanda hii ya Kusini, ndugu mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mtwara pamoja na kamati za siasa mkoa na wilaya zake, wagombea wa ubunge Dr. Leonard Akwilapo wa jimbo la Masasi, ndugu Isa Mchungahela wa jimbo la Lulindi na ndugu Faraji Nandala wa jimbo la Ndanda, kwa maeneo haya tulipo, na wagombea wengine wote mliopo nasi, wagombea wote wa CCM kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Masasi, vikundi vya burudani na hamasa, ndugu zangu wanahabari, ndugu wananchi, CCM oye! Masasi kuchele! Ndugu zangu, la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika Masasi tukiwa salama, kubwa zaidi kupokelewa kwa upendo namna hii. Masasi oye! Wana Masasi, upendo wenu tumeuona, na hii inadhihirisha upendo kwa chama chenu, Chama cha Mapinduzi, na viongozi wenu. Na ni imani yangu kwamba upendo huu utakwenda mpaka kwenye masanduku kule, sanduku la mgombea urais, wagombea ubunge na wagombea wa udiwani. Masasi oye! Ndugu zangu wa Masasi, Chama cha Mapinduzi kiko mbele yenu kuomba kura, tupate ridhaa yenu ya kuendelea kuendesha nchi miaka mitano ijayo. Tumepata ujasiri na kujiamini kuja kwenu kwa sababu mitano iliyopita tumefanya vyema, na kila mbunge aliyesimama hapa amesema tumefanya mambo makubwa, tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunajiamini na tuna kila sababu, tuna kila nyenzo ya kufanya tena mazuri huko tuendako. Sasa leo mimi hapa sitayarudia yale yote yaliyosemwa ya sekta za elimu, afya, umeme, maji. Tagusia kidogo kilimo na kutaja mengine machache, halafu niombe kura zenu. Ndugu zangu, kwa upande wa kilimo, pembejeo na mambo yote tunayoyaleta kwa ruzuku yameleta faida kubwa, yameleta faida kubwa. Yamekuza uzalishaji wa mazao ndani ya mkoa wa Mtwara kwa ujumla, lakini pia kwa jimbo la Masasi. Limekuza sana uzalishaji wa mazao ya biashara, lakini pia na mazao ya kilimo. Kwa maana hiyo, fedha nyingi imeingia mikononi kwa wakulima ndani ya miaka mitano yetu. Ni fedha nyingi sana. Lakini ahadi yangu kwenu au ahadi ya serikali itakayowekwa na Chama cha Mapinduzi kwenu ni kuendelea na ruzuku za pembejeo, ruzuku zote zinazotakiwa za viuatilifu, lakini pia tutaendelea kwa wafugaji, ruzuku za chanjo zitaendelea. Kwa upande mwingine, tunaendelea kujenga skimu za umwagiliaji maji. Tunataka kukibadilisha kilimo chetu. Tunajenga skimu za umwagiliaji maji, mabwawa na visima, ili wakulima waweze kulima mara mbili kwa mwaka badala ya mara moja tuliyoizoea. Tunajua maji ni kila kitu, maji ni uhai. Kwa hiyo penye maji hata kilimo kinanawiri, ndugu zangu, na tunaweza tukalima mara mbili kwa mwaka na tukapata mazao makubwa na fedha ikaingia nyingi kwa mkulima, tukaimarisha utu wa mtu wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa upande wa nishati, Kwanza niwaambie kwamba tunajenga njia ya kusafirisha umeme itakayotoka Ruvuma hadi Tunduru hadi Masasi, lakini itakuwa na vituo viwili vya kupokea na kupoza umeme alafu kusambaza, na kituo kimoja ambacho tayari pirika pirika mmeziona kitakuweko hapa Masasi. Hii itatuhakikishia umeme wa kutosha kwa ajili ya matumizi yetu, lakini kwa ajili ya viwanda. Na tunafanya hivyo kwa sababu tuna nia ya kuweka kongani za viwanda kila wilaya. Kwa hiyo wilaya Masasi itapata kongani za viwanda ili kuongeza thamani mazao tunayolima, lakini kwanza tunatanguliza umeme uwe wa kutosha, halafu tuje na viwanda. Ndugu zangu, kwa upande wa miundombinu tumejitahidi, lakini tutaendelea kukamilisha kazi tuliyoianza. Tutaendelea kukamilisha barabara ya Mnivata Newala Masasi, sehemu ya Mnivata Mitesa kilomita 100 tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini hiyo ni pamoja na zile barabara za TARURA ambazo zitakuwa za aina mbili, zile zitakazojengwa na lami na zile zitakazojenga kwa changarawe, alimradi zipitike mwaka mzima bila wasiwasi. Ndugu zangu, kwa ujumla niseme serikali tutakayoiunda baada ya kupata ridhaa yenu itaendelea kutoa huduma, kuhakikisha wananchi wanapata huduma zote za jamii. Kama kuna maeneo hayajapata maji, tunawahakikishia kwamba maji yatapatikana. Maeneo ambayo umeme haujafika, wakandarasi wako kule, kazi inaendelea. Itabakia we mwenyewe kuuza korosho na kuuvuta nyumbani. Maeneo ambayo vituo vya afya havipo, vituo vya afya vinakuja, na tunakuja kumaliza maboma ya zahanati ambayo miaka 4 hii hatukuyagusa. Kwa hiyo hayo mambo yote tunakuja kuyafanyia kazi. Hiyo kwa serikali ni kazi ya kawaida, wala hatusemi ni kazi ya maendeleo. Hiyo ni kazi ya kawaida, ni kazi yetu. Kazi za maendeleo ni ujenzi wa viwanda, ujenzi wa mabarabara, mabandari na mambo kama hayo. Lakini kubwa zaidi, wanamtwara, tunafikiria kuifungua Mtwara kwa kuleta reli pia. Tumejenga mabarabara, tumejenga vizuri kiwanja cha Mtwara, ni kiwanda kizuri, kiwanja kizuri, mandege makubwa yanatua. Lakini bandari, tumejenga bandari ya Mtwara, meli zinakuja zinapakia zinaondoka. Sasa tunataka kuiunganisha bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay kule Nyasa kwa reli. Sasa ndani ya miaka 5 tukifanikiwa, huo ndio mradi mwingine mkubwa ambao unakuja huku Mtwara. Na nikifika Lindi nitawaambia mradi wao mwingine mkubwa ambao tuko katika hatua za mwisho kuukamilisha na utakuweko pale Lindi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie serikali ya Chama cha Mapinduzi kazi yake ni kufanya kazi kujenga utu wa mtu, kuheshimisha utu wa mtu, na ndio maana tunasema kazi na utu. Kwa upande mwingine, hatujawasahau wafanya biashara ndogo ndogo, watoto wangu maafisa usafirishaji, bodaboda na bajaji, mama lishe na wote wafanya biashara ndogo ndogo, machinga, bado tuko na nyinyi, bado tuko na nyinyi. Tunatambua mahitaji yenu, tunatambua mnahitaji masoko, maeneo ya kufanyia kazi, tunakwenda kuyaangalia. Kubwa zaidi ni mitaji, na hapa naona bango la wanangu walemavu wanasema 2% imewaokoa.
Niwaambie tutaendelea kupitia halmashauri zetu, tutaendelea. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tupeni kazi, tukafanye kazi ili tuinue utu wa Mtanzania. Kazi na utu. Aya, sasa ndugu zangu, niombe kura. Niombe kura kwa sababu tunayoyafanya na tutakayoyafanya mnayaelewa. Wakati nakwenda kuomba kura, nitakabidhi ilani kwa wabunge wenu hapa, lakini madiwani watakuja na ilani zao. Wengine wana ilani kubwa, wengine watakuwa na kitabu kidogo hivi. Kile kitabu kidogo ni maarufu kwa ajili maalum kwa ajili ya mkoa wa Mtwara peke yake. Sasa ukitaka kujua wilaya ya Masasi kuna kitu gani humo ndani, soma hicho kitabu kidogo. Utapata wilaya ya Masasi majimbo matatu tumeyapangia kitu gani. CCM oye! Aya, ngoja nigawe ilani alafu tutaomba kura kwa pamoja.
Mgombea urais anagawa ilani kwa waheshimiwa wagombea nafasi ya ubunge pamoja na udiwani kama ishara ya mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa miaka 5. Mambo yatakayofanyika katika sekta zote yameainishwa kwenye ilani ya uchaguzi. Hivyo ilani hizo zitawaongoza wagombea kujua nini wanapaswa kufanya na kusimamia kikamilifu kwa ajili ya kusukuma ajenda kubwa ya maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Mtwara. Mtwara oye! Dr. Samia oye!
Aya, CCM oye! Masasi kuchere! Aya, nimesema Masasi mna upendo mkubwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa ule upendo tarehe 29 tukauone kwenye masanduku. Tukampigie kura mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye huyo amesimama hapa, Samia Suluhu Hassan. Tampa kura. Hebu atakaotoa kura kwa rais nione mikono yao mpaka nyuma kule. Ehe. Sasa mikono hiyo hiyo ikatoe kura kwa wabunge wetu wa majimbo matatu, lakini na madiwani wetu. Sasa sisi mafungu matatu, rais, wabunge na madiwani, tunamwomba Mungu atujalie salama. Tarehe 29 tuamke vyema tukiwa na furaha wote, kila aliyeandikishwa twende vituoni tukapige kura. Ndugu zangu, ndugu zetu wa Masasi, tunaomba kura zenu na Mungu awabariki. CCM oye! Masasi oye! Kazi na utu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Haya, weka mikono tumuage mgombea urais mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Wangapi mnamhakikishia mheshimiwa mtampa kura?